Ujambo na karibu. Wema Sepetu amemshukuru sana Mwenyezi Mungu baada ya kujaliwa mtoto wa kiume. Wema Sepetu mwanadada ambaye amekaa kwa miaka mingi sana bila kujaliwa mtoto, na ikasemekana ya kwamba mengi yalisema kumuhusu yeye, lakini kwa kumwamini Mungu na kuomba kwa sasa amejaliwa mtoto kijana, jambo ambalo limemfanya kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kulingana yeye amesema ya kwamba Mungu ametenda na kuna lisilowezekana iwapo utakuwa unamwamini sana Mwenyezi Mungu. Kwenye maongezi yake alisema hivi, Mungu ametenda. Wema Sepetu atoa ushuhuda ya kusisimua baada ya kujifungua na kubarikiwa na mtoto baada ya kuteseka kwa muda mrefu sana. Kwa kweli Mungu apewe sifa zake kila siku. Kwa hivyo ni taarifa ambayo ni nzuri sana kulingana namna ambavyo Wema Sepetu ametoa ushuhuda wake baada ya kujaliwa mtoto wa kiume. Ndio maana akasema ya kwamba Mungu ametenda. Tanzanian actor, actress Wema Sepetu's powerful testimony after welcoming a baby boy following years of waiting for motherhood. Kwa hivyo amekaa sana bila kujaliwa na kujaliwa mtoto. Kumbuka ya kwamba katika jamii ya sasa, iwapo hauna mtoto utakuwa unasemwa sana, wengi watakuita tasa, wengine watasema ya kwamba aidha ulitumia ujana wako vibaya, ndio maana ikawa shida hiyo ikatokea. Kumbuka ya kwamba hawa ni watu ambao ni maarufu sana na wakati mwingi wanapata changamoto nyingi sana, ila sasa Mungu amejibu maombi yake na amekuwa akitamani sana kuitwa mama, na jina mama sasa litaanza kuitwa hivi karibuni mtoto akianza kuongea. Langu jina la salia kuwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi Tisho.